Kifanya ni hicho hicho, hawatuambii wadaa, walakin yaqulun ila liqa, tutakuja kuonana panapo majaliwa. Wanafunzi wanaohusika na onyesho hili wanaomba wapite mbele kwa ajili ya kutusomea. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Fauzia Mohamed. Tupo hapa mbeleni kwa ajili ya kuwasomea utenzi maalum kwa ajili ya kuwashukuru wazazi wetu, walimu, pamoja na kuwatakia kila la heri wanafunzi wanaobaki. Tumshukuru Rabbana Mola wetu Subhana, sisi sote kuonana na pia tunaagana, wanafunzi na walimu na wote mlio humu, assalamu alaikum, wajibu kuitikia. 2015 tulianza mapambano, 18 maagano twaaga kwa herini. Tulijua kwa hakika utenzi tutaandika, kalamu tuliposhika kumbukumbu kufikia. Lengo la huu utenzi kuwaaga wanafunzi, walimu wafanya kazi, mawazo kuwauzia. Twawashukuru wazazi kwa kufanya yao kazi, kutuleta shuleni yenye walimu wajuzi, walimu wetu mahiri wenye juhudi na ari, kufanya yao mazuri, kututakia ya heri. Songoro ndiye amiri, maridadi jemedari, kusimamia kwa ari, jahazi lisijezama. Chacha naye ni muhimu, mlezi wa wahitimu, ni mtu walokarimu, mcheshi na wa nidhamu. Kiweji mwenye busara, Kiswazi ndiye kinara, Fungoye kwa mazingira, jiografia yu kinara. Mzee biolojia kapewa sana tajia, aloepushwa na ria na mbwembwe za dunia. Rashidi ni wa mwanzoni, Hatibu ni wa thamani, hisabati darasani hutufundisha kwa dua. Kwa moyo ulo na sifa, Saidi pia Mustafa walisimama kwa safa, biashara kufundisha. Muya ni wa fizikia na Chacha ni wa kemia, walimu walobobea sayansi kuongozea. Deusi wa Kiingereza ni bingwa na waeleza, Kambasi alitukaza Kiingereza kutujuza. Jondamana watajia kwa fora na ekatia, hilo somo historia hufundisha kwa makini. Twaiba wa ulaia naye fora ametia, mada akimalizia maswali yanapatia. Hamisi naye jikoni, DK darasani, vyote alivithamini na kuweza shikilia. Heshima ndiye Bakari, nidhamu imeshamiri, na sahasi mbahiri, bakora kazitumia. Sauda naye Ayubu ni walimu Kiarabu, walipata nyingi tabu kutufundisha adabu. Hajirani matroni, Moshini wetu mwandani, kusimamia bwenini kwa malezi Mtawaeleza kazi hii tumeiweza, utenzi tukaeleza na kwenu kueneza. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran jazila. Lugha ya Kiarabu kwa Waislamu ya kwamba hiya lughatul Qur'an, kwanza ndio lugha ya Qur'an, wa hiya lugha, ndiyo lugha ya watu watakaoingia peponi, watakuwa wakiongea lugha hiyo. Kwa kutambua umuhimu wa lugha hiyo, nasi pia hatukuwa nyuma katika kuandaa vijana wetu ili waishike vizuri na kuifahamu, iwasaidie katika maisha yao hapa duniani na kesho akhera, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapowajalia wakawa ni miongoni mwa watu wa peponi. Wanafunzi wanaohusika na hiwari ya lugha ya Kiarabu maarufu kama debate, tunawaomba wapite hapa mbele ili tuwasikie wanafanya hiwari katika jambo gani. Naomba mjaribu kuokoa muda.